Silali bila kutwalii. Silali. Jana nilikuwa nasoma tarjama ya Imamu Shafi'i ambayo nimeisoma kwa miaka mingi, lakini nilikuta mahala inazungumzwa kwa aina yake, ikanivutia, nikasoma usiku kucha na msomo huku nacheka mwenyewe, lakini mimi nacheka kwenye ilmu kwa kuona raha, kama alivyosema Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Hanafi alikuwa anatwalii usiku, kisha anawaona watoto wa kifalme hawapati ladha kama ile, anasema aina abnaul muluki min hadhihi ladha, watoto wa wako wapi na ladha hii na utamu huu? Yani yeye anapata utamu wala hawapati utamu. Sasa hivi anapiga usingizi tu, yeye anatwalia, anaona vitu vingi, lakini sio kutwalii TikTok, unacheka tu katika TikTok. Uongo mtupu, mambo ya ovyo ovyo tu ambayo hayana maana yote. Kwa hiyo mambo yaliyokuwa ya haki yakamateni, yasiyokuwa ya haki yatupeni, msiyashike. Shikamaneni na mashekhe wenu, someni, muelewe dini yenu, muelewe jukumu la kuja kuunusuru Uislamu liko juu ya mabega yenu. Sisi tunamaliza tena, hakuna tena wakati. Lakini nyinyi mnatakiwa mtumisomeshe, muelewe, mfahamu elimu iliyokuwa sahihi, muweze kuuendesha Uislamu. Uislamu hauwezi kwenda hivi hivi. Tunafanya mikutano sasa hivi karibuni nitakwenda Uganda pale Kampala, kuna mkutano wa East Africa. Tunaenda kuzungumzia masuala ya kidini. Nchi zote zinakuja pale. Na mwezi wa 12 katikati nitaondoka, nitakwenda Morocco, mambo ya kidini vile vile. Lakini kwa Januari nitakuwa Masri, Mungu akipenda, Azhar pale kuna mkutano mkubwa unafanyika na Ahmad Tayyib Baba Sheikh al-Azhar anafanya, nimealikwa. Tunaangalia masuala ya dini, tunafanyaje? Kwa mfano sasa hivi kuna ile wanasema adhakau listinai, akili bandia. Yani kwa mfano kutumia hii nini hizi roboti na nini. Sasa hivi umefikia mahala wanamtengeneza mwanaume, inakuwa mwanamke hana haja kumpata mwanaume kama mwanaume, tayari ana mwanamke wake, ana mwanaume wake kaisha tengenezwa na nini wa kiroboti huyo. Na mwanamke naye mwanaume naye anatengenezwa mwanamke wa kiroboti roboti, yani ambaye ana utambuzi lakini wa kibandia, ndio anaita adhakau listinai. Sasa tunajadili kule mamufuti wa dunia nzima, tuwafanyaje katika ulimwengu wa namna hiyo? Fatwa ni ipi? Salu ala taha. Fatwa ni ipi? Watu hawana haja yake tena, maanake kusumbuana, mara anagoma, mara analeta wewe unakwenda kwetu, mara anafungasha nini ya nini? Unatengeneza, unamnunua tu mwanamke wako na unakuwa naye. Sasa je, dunia imefikia mahala kama hapa, tuwafanyaje? Ndio mashekhe sasa dunia nzima tunakutana. Tunakutana, tunazungumza pale, watu wote wanakuwepo pale. Tunazungumza na nini? Kila mmoja anaandika pepa yake. Hata mimi na pepa yangu nimeandika. Fika tutakuja tunawasilisha pale na tufanya michango. Ndio maana tulipitisha zile kuliati 5, tukapitisha kulia ya 6 ambayo ni Hifdhul Watan. Ile ni ya juzi, ni jitihada ambayo tumeifanya sisi juzi hapa chini ya waziri wa mambo ya auqaf na mambo ya dini kule Masri, Muhammad Mukhtar Goma, ambao sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na Usama al-Azhari. Tuna watu wanaumiza kichwa, tunaangalia watu wanatwalii, tunaminyana, tunabishana mpaka sehemu moja, kwa sababu dunia imekwisha. Akili bandia. Kwa mfano mtu sasa hivi anazungumzia mambo ya mirathi, atafundisha ushekhe, lakini mtu alikuwa na kampuni, kiwanda hivi au kampuni kubwa, alikuwa anaendesha yeye mwenyewe, lakini kutokana na haya mambo ya kisasa hii akili bandia hii, artificial intelligence, adhakau listinai Kiarabu, alafu mtu anatia mambo yake yote yametiwa mle, yani yeye baada ya kufa ile robot ile ambalo lina akili bandia linaendelea kufanya, linaingia mikataba, linaingia nini, nafanya, linaagiza bidhaa, linafanya na hivi na ghasia, linapeleka watu bandarini, lina clear mizigo na kama alivyokuwa anafanya mwenyewe wakati yuko hai. Hakuna kurithiwa na watoto, si kufanya hivyo. Sasa haya tunafanyaje katika Uislamu? Hayo ndio mambo yaliyopo. Inshallah, baada ya kuzungumza haya, nafurahi sana Sheikh, umenipa nafasi, lakini na mimi siku nitaka nitoke haraka haraka, usinione, sijui umenionaje. Nitaka nimeswali kule nyuma kusudi usije nitoke kule nde zangu. Lakini sasa nawe na macho makali ya ujana umeweza kuniona haraka. Iko siku inshallah tutakuja tutazungumza vizuri. Hapa Mtambani ni kwetu, ni kwangu muda mrefu, vijana wengi wa kina Abdalla Bori wale Katika wanafunzi wetu huku karibu ndani wako wengi ambao ni vijana wetu. Hata huyu Suleimani mnayemuona huyu mwanafunzi wetu vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape kheri, endeleeni kusoma, endeleeni kujua, tuendeshe mambo yetu kwa weledi na kwa ilmu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.